Mkikuyu. Hiyo ni kitu hakuna, my friend. Kama kuna mtu ameshikilia Mheshimiwa Raila Odinga miaka nenda ni huyu Mkikuyu mmoja. Na huwa anaulizanga swali rahisi. Utapiga kelele, ninauliza. Kwa boma ya Mheshimiwa Prime Minister hakuna Mjaluo ameoleka, ila kuna Mkikuyu ameoleka kwa Mheshimiwa Raila Odinga.
Ni mapenzi bana.
So hiyo mapenzi ndio hao watu wanashikilia nani? Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. So haya yote mnapiga, sijawahi ona mahali Mheshimiwa Raila Odinga anasema kwamba Mkikuyu amemsaliti.
Hajaongea.
Hakuna. So wewe ukibweka, bweka ukijua ya kwamba the end of the day Raila Odinga anakula kwa Wakikuyu.
Amen.
The main sponsor ya Mheshimiwa Raila Odinga ni SK Macharia.
Amen.
So wewe ukipiga kelele hapa, Mkikuyu anachukia Mjaluo, oh Mkikuyu hataki Mjaluo, wapi Mkikuyu hataki Mjaluo?
Kikuyu anachukia Mjaluo wa Jacaranda.
Wapi? Hapo iko sawa. So ukizungumuza, sisi deni yetu ya kisiasa hatuna deni na watu wa Milima Kenya. Na tutakuwa na deni ya Milima Kenya kwa sababu hakuna mahali ambapo tumesema kwamba tuko na deni wao na wao pia hawana deni yetu. Jambo la siasa ya ukabila ambayo inaletwa hii Kenya, inaletwa ndio wewe Mjaluo uzidi kuchukia Mkikuyu, wakati wanasiasa wetu wanakula na Wakikuyu usiku, then usiku ama mchana wanakuweka Mkikuyu na dunia Mjaluo.
Toboa.
My friend, ajenda ya wanasiasa wetu kutoka Luo Nyanza na ajenda fiche. Wao watajirike kama viongozi, wewe wafuasi wao uzidi kurusha mawe kwa niaba yao ili watajirike. Na hiyo ndio ajenda wanafanya.
Toboa.
Yaani unamaanisha Wajaluo wanarusha mawe?
Hiyo ndio jambo ambalo wanafanya. My friend, hakuna mahali Raila Odinga amesimama akasema mimi nataka deni yangu ya Mkikuyu. Hakuna deni mahali popote. 202 ilikuwa ni NAK ambayo ni Martha nani naitwa Ngilu na nani kijana wa Malwa. Wao ndio walikuwa katika kwenye ile muungano. Raila na Nyachae walitoka from nowhere, dakika kipindi ya salala salama wakaingia wapi? Ndani. So hakuna deni, hatuna deni ya Wakikuyu, Wakikuyu hawana deni ya Wajaluo kisiasa. So wewe ukikuja hapa ati wakiwa kaneni, kama kuna mtu Raila kuna deni yake ni William Ruto. Kwa sababu Ruto angekuwa prime minister, Raila akakataa akachukua prime minister ya nani? Ya William Ruto. So wacha wamalizane kideni kivyao. So sisi hatuna deni. Ukikuja hapa wacha kublame Mkikuyu. Mandugu zanguni, siasa ya ukabila imeletwa na vigogo ya wasiasa wa Kenya ili wazidi kukua tajiri, wewe mwananchi kawaida uzidi kuwa maskini. Na hiyo ndio wanaleta.
Aweke sawa.
Amen.
So kikiwa hapa changamuka, mageuzi inakuja. Ndio huyu William Ruto ambaye ni muizi, ndio huyu William Ruto ni Zakayo. Leo hii ule William Ruto mikono yake ilikuwa mkono ya yenye kono damu, ndio rais anatembea nani? Mheshimiwa Raila Odinga. So wewe usipobadilisha siasa kama mwananchi, utazidi kuwa chombo ya Raila Odinga na chama chake ya ODM. Hiyo ndio kweli mambo. Raila Odinga anatuambia William Ruto mkono yake imejawa damu. Leo hii hiyo mkono damu ndio Raila Odinga anamsalamia. Ni nini imebadilika? Ruto ndiye akata mkono baada ya kata mikono zake. Nataka niwaambie hivi, tuache siasa ya ukabila. Sisi kama jamii ya Jaluo ni uchungu sana. Wakisii kuna waziri wa education, lakini hakuna siku huyo minister wa education ya Mkisii atazungumza on behalf akitukana Rigathi Gachagua. But James Wandayi anasimama kutukana nani Gachagua kwa sababu hana akili ya maendeleo. My friend, tuache siasa kama waziri. Waziri wafanye kazi yao. Ubaya zetu ni moja. Ukipewa kiti wewe unarusha matusi. Tujaribu kuiga mfano. Kalenjin wako na minister. Kwa nini hao minister hawatukane Gachagua? Kwa nini ni sisi ndio tunatukana Gachagua? My friend, waziri wa Jaluo, fanyeni kazi uliyopewa. Wewe unganisha sitima. John Mbadi, peana pesa kwa Jaluo. Wacha kutusi Gachagua. Iga mfano mwema kama wale mawaziri wengine. Wacheni siasa duni, my friend. Peleka maendeleo Luo Nyanza, wacha matusi. My friend, mutazidi kurusha mawe jamii yangu, mutang'oa reli, mutachoma barabara, lakini maendeleo haitawahi kuja kwa sababu mnapenda siasa ya kuchoma barabara.
Kumbuka 202 kama Kisii tulikuwa kwa resi, na ni aibu sana mimi saa hii nasikia watu wa Nyanza mnakumbusha sisi ile uchungu ambayo mlisapoti Kibaki badala ya kusapoti Nyachae wenu wa Nyanza.
Bwana Spika, wacha niseme hivi. Hii Kenya mahali imefikia, siasa ya ukabila na hii jamii mbili ambayo jamii ya tatu ni Munandi, lazima tutaacha. Na tutaacha namna gani? Kwa kupea jamii wengine pia walidi hii Kenya. Sisi kama Nyanza hatuwezi kuwa opposition miaka nenda rudi. Na sisi tunataka uongozi ikuje Nyanza. Hatutaki kusema eti sijui ulisapoti nani, sijui ulisapoti nani ya kupata. Wewe ukiamua kusapoti mtu, hakuna mwenye anakulazimisha. Enda huko, ukianguka anguka na yeye. Mzee Kibaki alipoingia uongozi tu, mnasema hapa Baba Raila Amolo Odinga ndiye aliweka yeye kwa kiti. Uongo. Mtu aliweka Kibaki kwa uongozi ni mwananchi Mkenya ambaye alipiga kura kutoa uongozi kutoka kwa Moi. Kumbuka Raila Odinga hakuwa peke yake kukampenia Kibaki, na angeajiwa huyu Kibaki angeshinda Moi. So unapokuja hapa usikuje kusifu mtu mmoja, asifu yeye peke yake ndiye alimake Rais Kibaki kiti. Sisi jamii ya Kisii tuko na uchungu sana, tunataka kuwa president Kenya hii kama tuo tu tulijaribu. Na raundi hii, ndugu zangu Wajaluo, hii kitu tunaenda kuchukua wazi, na mkiregarega hii mambo mmependa penda ya handshake hapa, tutawafukuza nayo bwana. Kwa sababu gani? Nyinyi kila serikali, sikiza niwaambie, nyinyi kila serikali ikiundwa hamukwangi hapo, alafu saa hii mnakuja na mlango ya nyuma mnataka kuingia ingia hapo. Hiyo mambo lazima tuzike kwa kaburi la sahau Kenya hii. Hatuwezi kubali kila mara wewe mtu anakuja anang'ang'ana na serikali huko. Saa zile amepata unakuja na mlango ya nyuma nyuma ndio unataka. Hiyo tunaenda kushika kwa kaburi la sahau. Jamii ya Jaluo, sisi tukipata kiti ya urais kama hamuko hapo, haki ya Mungu hamutaingia hapo. Sisi saa hii mnaona tumekuja na Mheshimiwa Matiang'i na tunawaomba hivi, sikiza niwaambie, tumesema hivi, sisi kama Kisii hatutakubali kuona siasa ya ukabila Kenya hii. Tumesema hivi, wewe unasema sisi ni Wachina tunalisha nyinyi hapa bwana. Saa hii sisi kama Kisii tumesema 2027 tuko kwa resi ya kina Gachagua, tuko kwa resi ya Natembeya, tuko kwa resi ya Gachagua. Wewe kama hutaki hiyo serikali, hakuna mambo ya handshake hapo. Saa hii mlango ni wazi, kuja tutengeneze serikali. Sisi Nyanza tunataka kuleta kiti huko. Tumechoka Nyanza kuwa namba 2. Hatutaki kila wakati uchaguzi ikifika sisi ni namba 2. Hatukuumba tukuwe namba 2. Nyanza tuko na opportunity ya kukuwa rais Kenya hii. Ndio naambia ndugu zetu wa Jaluo, sisi Kisii tunawapenda. Kuja tuune serikali. Serikali ikiundwa na Mkisii. Hii mambo ya hii wacha kupiga kelele hapa bwana. Wacha tuwaambie. Sasa bwana Spika, mimi nasema hivi. Serikali ni ya Matiang'i 2027. Huyu Ruto hata mkikuwa na yeye tutawanyorosha na yeye. Sisi chama ni UPA. Nyinyi sasa wacha nimalize nikisema hivi. Raundi hii mupende msipende, sisi tuko kwa kinyang'anyiro cha 2027 kama Kisii, na tunasema hivi wazi, wewe uko na kura yako, weka kura yako, kuja upigie Mheshimiwa Matiang'i, huyo ndiye atapeleka Kenya mbele. Thank you very much.
Thank you, thank you, thank you.